Habarini za jioni Wanageita, habarini za jioni wa Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Paulina Alex Majogoro, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Kina Mama wilaya ya Geita, lakini pia ni mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kiraia ya NELICO. Jioni hii nina furaha kubwa kuwa na kina mama zangu tukijaribu kuzungumza mawili matatu katika kumbukizi ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Karibuni sana tuwe pamoja. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha mama zangu hawa waweze kujitambulisha kwa majina. Karibu sana mama.
Mimi ninaitwa Margaret Mranda, ni mwenyekiti msaidizi wa kina mama wilaya ya Geita.
Asante sana Mama Margaret. Karibu mama yangu kwa utambulisho.
Mimi kwa majina naitwa Maria Masai, nakaa hapa Geita.
Tumekutanika hapa kubadilishana mawazo. Ninaamini mnakumbuka tarehe 9 Disemba mwaka 1961 ndipo Tanganyika ilipopata uhuru. Mama Margaret, unakumbuka nini miaka hiyo?
Ninakumbuka rais wetu baba wa taifa alivyokuwa anahangaika pamoja na kina mama, akiwemo mama mmoja ambaye ninaweza kumkumbuka au wawili watatu, walikuwemo kina mama wengi, akiwa anaitwa Bibi Titi na wengine majina yao hayakurekodiwa, lakini tulikuwa tunawaona walifanya kazi kubwa. Kina mama walikwenda kwa kina mama wengine.
Kwa hiyo mama yangu, nataka kuambia watazamaji wanaotusikiliza kwamba uhuru wa Tanzania haukutafutwa na wanaume tu, lakini pia kuna kina mama waliojitoa kimasomaso kuungana na akina baba akiwemo rais wetu ndugu yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa mstari wa mbele kuongoza mapambano hayo, si ndio?
Wanawake, bila kuwaambia wanawake wa zamani ambao walikuwa gizani kabisa, ilikuwa vigumu. Na hata wanaume wazee walishawishiwa sana na wake zao baada ya kuwa wamepata mchemuko. Walipigana, waliweza kusafiri pamoja na wanaume pia kwa basikeli na kwa miguu mpaka Mwanza Nyamagana. Kuna siku moja naikumbuka kwamba Waingereza walitaka wachukue kuanzia Nzera Bugando mpaka Butundwe ambako walitamani kufanya settlement zao, lakini wanawake wote na wenye watoto walibeba watoto wao, walisimama wakashikamana na wanaume wao wakatembea mpaka Mwanza. Walitembea wengine kwa miguu, wengine kwa baskeli, wakapambana sana kwa maneno kuwashawishi watu na nyimbo. Nakumbuka wimbo mmoja walisema, walikuwa wanampinga huyu aliyekuwa mtemi sasa anaitwa Gerefasi na Mwananyoro alikuwa Mtware, wakaimba Gerefasi na Mwananyoro wote wapumbafu, wamekubali mseto wapumbavu. Kwa hiyo ngoma zilikuwa pamoja na wanawake, wasichana, wanaume walishawishiwa na hayakurekodiwa tu.
Asante sana sana mama. Nimefurahi kusikia kwamba kuna kina mama waliojitoa. Tunaye mama yetu tuliyempenda sana Bibi Titi Muhammad ambaye pia aliongoza kina mama wengine, na ni miaka hii hii ambayo pia Jumuiya ya Umoja wa Kina Mama Tanzania UWT ilianzishwa. Kwa hiyo kwa kweli tunapofanya mahojiano haya tunawakumbuka hawa kina mama mashujaa. Mama yetu umesema vizuri sana kwamba kina mama walikuwepo wengi kwenye mapambano, lakini bahati mbaya sana historia haikuwachukua wote. Lakini tunawapongeza na Mwenyezi Mungu awalaze pema huko walikotangulia, na wale ambao wako hai basi tunawaombea heri. Ninataka kufahamu ni tofauti gani iliyopo kwa sasa na kipindi cha mwaka 1961 na hasa katika swala la maendeleo.
Wakati wa kutafuta uhuru, watu walipigwa mabomu pale Mwanza Nyamagana, watu walipigwa mabomu, lakini alivyosema mtangulizi, lakini hawakurudi nyuma. Kwa uwezo wa Mungu Baba huyu Julius Nyerere akaenda mpaka kutafuta uhuru mpaka tukawa huru, na jina la uhuru kwa kuwa tumekuwa huru zaidi, na mpaka sasa tuko huru. Maendeleo tunayaona, maendeleo tunayaona hata kizazi chetu hakijakimbia kwenda kununua bunduki ya kwenda kupigania. Wanatembea kwa uhuru, wanaenda kucheza ama mpira, wanaenda kwa uhuru, lakini nchi zingine hamna, wanakimbia kimbia.
Ni kweli kabisa.
Uhuru wa Tanganyika ulipatikana kwa amani, hatukuweza kumwaga damu, na ndio maana unasema hatukupigana vita yoyote ili tuupate uhuru.
Ndio.
Na hata Idi Amin alipotuvamia mwaka 1978 tulijitahidi tu kujilinda kama nchi, lakini ninaamini lengo la Tanzania halikuwa ni kupigana.
Ndio.
Tunapoendelea kukumbuka na kufanya kumbukizi ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, mmemtaja Mama Bibi Titi Muhammad. Mlikuwa kweli mnafikiria kwamba siku moja Tanganyika ambayo kwa sasa tuna Tanzania inaweza ikatawaliwa na kiongozi mwanamke kama rais?
Tunaweza, lakini tulikuwa tukirudishwa nyuma kwa kudharauliwa.
Kwa hiyo kumbe mama, unataka kuniambia kwamba hii dhana ya mfumo dume ilikuwepo tangu zamani.
Tena ilikuwa kubwa kwa sababu watoto wa kike hata kama umeshinda kutoka tu la 4 kuingia la 5 walikuwa wanarudishwa, wanakwenda kuozwa, wameshinda vizuri. Hata mimi namshukuru baba yangu sana, alikuwa hana neno hilo. Alinipeleka shule, nilisoma mpaka form 4 na nikapewa nafasi, yani darasa la 12. Nikapewa nafasi niendelee hata la 13, kukatokea kifo cha baba yangu akawa ameondoka.
Asante sana mama kwa historia hiyo nzuri. Lakini ninaamini tangu mwaka 1961 mpaka sasa hivi kuna mambo mengi yamebadilika. Tunawaona mawaziri wanawake, tunaona mabalozi wanatumwa nchi mbalimbali kuiwakilisha Tanzania, lakini zaidi sana kwa namna ya pekee na kwa furaha kubwa tunamuona rais wa nchi hii iliyokuwa Tanganyika sasa ni mwanamke, Mheshimiwa sana mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Kuna mama anaitwa Mtumwa Kitete. Ulishawahi kumsikia?
Miaka ya uhuru mwaka 71 Idi Amin aliataki Tanzania. Tulifundishwa kupigana vita.
Ilikuwa ni mwaka 78.
Hapana, 78 ni ya pili.
Ni ya pili.
Mwalimu akasema mimi sina sababu. Lakini 78 akasema niko tayari. Tulikuwa tumejifunza sisi bunduki, tumejifunza pamoja na Silas Mayunga. Kule mimi nilikuwa nasoma Rugambo High School. Kwa hiyo tulipambana, sisi tulikuwa tunapambana njia mbili, kuwafundisha kina mama wa huko wawe tayari kuwakamata watu wanaotoka Uganda kuja kuingia kwa ujanja. Tukawa wapelelezi wazuri na kuwafanya wenzetu wawe wapelelezi wazuri. Kwa hiyo hawakutuweza. Na hata hapa mwishoni mwaka 78 kina mama walikuwa wamesimama kuwasaidia wanaume kukubali waende vitani, wanaojificha wasiende vitani, walikuwa tunawahubiri wakubali waende.
Asante sana Mama Margaret kwa historia nzuri na kwa kutambua mchango wa wanawake katika swala zima la ukombozi wa Tanzania, wa Tanganyika, na kuhakikisha kwamba tunapata uhuru wetu mwaka 1961. Hakika kuna mengi yametokea tangu mwaka 1961. Tukiongelea swala la maendeleo, mama zangu, tunaona mambo mengi yamebadilika. Ninaamini barabara ya kutoka Mwanza kuja Geita haikuwa kama ilivyo hivi. Ulinidokezea kulikuwa na mafisi huko katikati huko, ilikuwa ni changamoto tupu. Lakini tukiangalia pia hospitali zetu, nadhani uliniambia pia mlikuwa mnatembea karibu kilomita 30 kuitafuta hospitali ilipo. Lakini leo hata dakika 5 ni nyingi, umeshafika kwenye kituo cha afya. Haya ni maendeleo ambayo Watanzania tunatakiwa tujivunie. Leo tunaongelea swala la umeme. Umeme uko mpaka kijijini Nyangiri nilikozaliwa. Kwa hiyo hayo tunasema ni maendeleo makubwa sana, na kongole kwa viongozi wetu wa Tanzania kwa kazi kubwa wanayoifanya. Tumeona madege, sio ndege tu, madege makubwa yanapita, watu wanasafiri, nchi inapata kipato. Kwa hiyo haya yote ni mambo ya kujivunia. Tunapofanya kumbukizi ya uhuru, hata haya pia tunayakumbuka. Ukienda maeneo kama Dar es Salaam unaona flyover, barabara za juu kwa mara ya kwanza tunazisikia Tanzania. Lakini ukienda hata pale Mwanza, maeneo ya Ghana pale kuna barabara zipo nzuri. Kwa kweli kuna mambo mengi yamefanyika. Lakini sasa hebu tujadili ni namna gani tuwajengee uwezo wa kina mama, Tuwawezeshe akina mama waendeleze hiki ambacho viongozi wetu wamepambana, kina Bibi Titi wamepambana na wengine wengi ambao wamepambana kuhakikisha tunafika hapa tulipo. Nini wanawake wa Geita wafanye? Nini wanawake wa Tanzania wafanye ili tuendelee kuleta maendeleo katika nchi yetu, kuleta maendeleo Geita, lakini pia kuleta maendeleo katika familia zetu? Karibu mama.
Nitoe mfano mzuri kabisa. Kulikuwa na waziri mmoja alikuwa anaitwa waziri, alikuwa Mumburu niseme hivyo. Alikuwa amesoma, lakini baba wa Mburu wanakaa kwenye mashimo. Hakuweza kuwatoa wazazi wake kwenye shimo. Lakini binti mmoja aliyekuwa wa mwisho mwisho alisoma darasa la 8, akapata kazi, akawa mwalimu na mume wake mwalimu. Alikwenda kujenga pale nyumbani kwao nyumba ya Mgongo wa Tembo, akawatoa wazazi wake kwenye shimo. Kwa hiyo wanawake ni kitu cha thamani sana. Tuko washawishi wazuri, tuko wasimamizi wazuri, tukiwezeshwa elimu au niite hekima. Yaani tukifundishwa kuwa wajasiri au kuijua haki yetu.
Naomba sasa mama zangu turudi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amepewa jukumu kubwa la kuiongoza nchi. Na jukumu hili anapewa akiwa mwanamke wa kwanza kabisa katika historia ya Tanzania kubeba jukumu kubwa kama hili. Ukiambiwa uzungumze na Watanzania kuhusu Mama Samia Suluhu Hassan na uhuru wa Tanganyika, unaweza ukalisemeaje? Karibu Mama Margaret.
Asante. Mimi kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alituambia wasichana, nilikuwa darasa la 5, akatuambia hivi: msikubali kwenda kuolewa bila kuangalia unakokwenda, na usikubali mwanaume umtambue mapema tabia zake, usije ukaenda kukandamizwa. Ulikuwa na kazi anakutoa kazini, una uwezo analazimisha kukuvia, uvie, yani uwe dhaifu. Na pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mwalimu, ninamwita mwalimu maana nilizoea kumwita mwalimu, Dr. John Joseph Magufuli. Amekuwa wa ajabu sana katika maisha yangu, kuacha taarifa kwamba ameongea na huyu maneno mazuri ya kumwezesha huyu mama kuliongoza taifa. Amekuwa mwalimu wake kabisa, alivyokuwa anatenda pamoja naye, nilivyokuwa nawaona wakienda pamoja wakitenda kazi na alivyokuwa anaongea naye, mimi nilimuona alikuwa anamtia moyo na kumwekea jamu ya kuchemuka au kumpa ujasiri. Mara kwa mara alimtamka vizuri, na mimi nikajua huyu mwanamke kulingana na elimu yake, mimi sikuwa ninaijua zamani, lakini Mwalimu Magufuli alipokuwa anasema, anamsema, anamtia ujasiri. Kwa hiyo amekuwa chachu ya kumfanya awe jasiri, asiogope, anatenda kazi zake kwa ujasiri.
Asante sana, asante sana mama. Mama yangu, ukipata nafasi leo umpe ujumbe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ungemwambia nini na ungewaambia nini Watanzania kuhusu mama?
Yaani mimi Watanzania nawaambia kwamba turudi kupendana, tumpende huyu mama alichoachiwa, tuwe pamoja naye.
Tunapoendelea na mazungumzo yetu ambayo karibu yanaelekea ukingoni, tuchukue nafasi hii kuwapongeza kina mama wote ambao ni kina mama viongozi.
Ndio.
Tukianza na kinara wetu, mama yetu, ndugu yetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea sana mama yetu, Mwenyezi Mungu aendelee kumtia nguvu.
Anachapa kazi. Alisema kazi iendelee na kweli inaendelea. Na mambo yanakwenda kwa spidi.
Inaendelea.
Angalia ujenzi wa barabara, angalia ujenzi wa madarasa na hela za COVID alizotupatia. Angalia mambo yanavyokwenda kwa spidi. Angalia mahusiano ya kimataifa, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo mama huyu anahitaji pongezi nyingi. Kwa hiyo tunaposherekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, tunaendelea pia kupongeza juhudi zinazofanyika za usawa wa kijinsia. Tunaona kupitia mama yetu. Lakini pia tunawapongeza viongozi wengine. Tunao mawaziri akina mama, tunao mabalozi, tunao viongozi walio katika ngazi mbalimbali. Lakini pia tunao viongozi wa vyama vya siasa, bila kusahau kabisa na kukipongeza chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tangu uhuru mpaka leo kwa kweli kinatuongoza vizuri. Kwa hiyo tupongeze pia viongozi wanaoongoza chama hicho na vyama vingine vyote, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na lengo letu ni moja, ni kuiona Tanzania ikiwa na amani, Tanzania ikiwa na maendeleo na usawa ukiwepo. Kuna nchi ambazo wenzetu wamemwaga damu kuupata uhuru. Kuna nchi ambazo watu wamekufa. Kuna nchi ambazo akina mama na watoto waliteseka na kuhangaika. Lakini Mungu aliyeibariki Tanzania, tulipata uhuru bila kumwaga damu. Na leo tuko hapa tunasherekea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Mama Bibi Titi, ulale pema huko uliko, hatutakusahau kabisa, hatutasahau harakati zako za uhuru, zimetutia nguvu, na ndio maana na sisi viongozi wa kina mama bado tuko imara kuhakikisha kwamba akina mama wote wanashiriki shughuli za maendeleo. Akina mama wote tunaacha kukaa chini kuwasubiri akina baba tu watuletee maendeleo, lakini akina mama wote tuliopewa dhamana ya uongozi tutumie nafasi hiyo vizuri, tuwe mfano kwa kina mama wengine. Na kwa kufanya hivyo tutaaminika hata na wale wanaohisi mfumo dume kwamba kumbe hawa wanaweza. Tunao akina mama mashujaa, tunao akina mama wengi waliofanya vizuri, na wengine niko nao hapa mezani sasa hivi. Historia zao zingeandikwa kwa kweli tungefahamu mengi sana kuhusu akina mama hawa. Lakini leo tunamshukuru Mungu pia tumepata bahati ya kuzungumza mawili matatu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa marais wetu waliotangulia, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kazi kubwa aliyoifanya wakati wa kupigania uhuru. Alikuwa mstari wa mbele, alienda mpaka UNO, Umoja wa Mataifa, kudai uhuru. Na uzuri zaidi, wakati anaandaa safari hii alikuwepo mama huyu tuliyemtaja, Mama Mtumwa Kitete. Huyu ndiye aliyetoa mchango wake wa pesa wa mwisho kwa Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili aweze kusafiri. Na unaweza ukashangaa, mama huyu alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa ni mama muuza vitumbua. Kumbe kutoa ni moyo. Nimpongeze sana Rais wetu Ali Hassan Mwinyi, baba yetu mzee wa Ruksa, kwa kazi kubwa pia naye aliyoifanya katika nchi hii. Nimpongeze marehemu Benjamin William Mkapa kwa kazi kubwa ya kupambana na uchumi ukue katika nchi ya Tanzania. Lakini sio huyo tu, tunaye ndugu yetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, naye alipambana kwa nafasi yake. Akaja baba yetu kipenzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu na amlaze mahali pema, na yeye amepambana tukayaona maendeleo yalivyokuwa yanaenda kwa kasi. Na sasa tunaye mama yetu kipenzi cha Watanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Tunamuomba yale mema yote yaliyoanza kipindi cha uhuru ayaendeleze, na yale ambayo hayakuwa sawasawa pia yaweke pembeni, ili kazi iweze kuendelea na tuweze kuiendeleza nchi yetu ya Tanzania. Niwapongeze sana akina mama wote wa Geita na hasa akina mama wa wilaya ya Geita. Hakika mliniheshimisha kunipa nafasi hii. Tuko pamoja, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Umoja, upendo, mshikamano na amani viwe ndio silaha yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.